Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
So naomba nirudi kwenu nyie wote. Leo tunajua kilichokuwa kinaendelea hapa ni swala zima la mahusiano, nadhani jinsia na kila kitu. Tukiongelea labda swala la unyanyasaji wa kijinsia personally, naweza nikajua labda nikipigwa na mwanaume wangu ndo nimenyanyaswa, labda akininyima kula au akifanya nini kaninyanyasa, lakini nyie naamini nimepata maarifa mengi zaidi. Tunaombeni mtuambie unyanyasaji wa kijinsia ni mpaka ufanyiwe kitu gani ndo ujue hapa nimenyanyaswa?
Unyanyasaji wa kijinsia tunaweza tukaongelea yani ni broad sana, lakini nafikiri kama tuongelee sasa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano au ndoa, si ndio? Au tuongelee tu hata unyanyasaji wa kijinsia in general.
In general.
Okay, unyanyasaji wa kijinsia nafikiri mtu kukosa haki yako ya msingi ambayo ilibidi uipate kwa eneo fulani kwa wakati fulani kwa sababu tu ya kitu fulani, huo utakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Anti, ujue kuna watu hapa hata ukisema haki yangu ya msingi nakuwa sielewi haki yangu ya msingi ni ipi.
Labda niende kwa mfano, itakuwa rahisi. Mfano umeenda unatafuta job opportunities na hiyo sehemu unayoenda bosi wako anataka rushwa ya aina fulani ili wewe tu uweze kupata hiyo kazi. Kumbuka hiyo kazi kama una qualification ni haki yako. Kama una qualification tayari ni haki yako, kwa sababu vyeti vyako vinakidhi, labda ametoa opportunity fulani, vyeti vyako vinakidhi, na mpaka akakuomba rushwa, ina maana anajua kama vyeti vyako ni sawa, sema tu anataka afanye mambo yake. Hapo atakuwa amekunyanyasa.
Unyanyasaji wa kijinsia wengi tumekuwa tukichukulia ni swala tu labda, yani mtu ukimwambia unyanyasaji wa kijinsia anaenda moja kwa moja kwa mwanamke. Ujue kaka, wewe ni mwanaume, kwa upande wako kama mwanaume, unyanyasaji wa kijinsia kwa mwanaume upo vipi?
Unyanyasaji wa kijinsia. Of course mimi bana nimetokea kanda ya Ziwa, mimi ni Mkurya kabisa, ni original kabisa. Kule nime experience sana unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake sana kule, lakini wanaume mara chache sana. Japo huwa inatokea, unakuta labda pengine mwanaume amemwoa mwanamke, alafu unajua kuna ile ya imani kwamba labda nikipigwa mimi ndio napendwa, alafu mwanaume mwenyewe anipigi, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke unakuta anaanza kwanza, hii inatokea kama mwanamke akiwa amekuzidi kipato. Yaani mwanamke akiwa na kipato pato fulani anaanza kuona kama vile wewe mwanamke sasa yeye mwanaume. Kwa hiyo unaweza kushangaa anaanza kujiamulia muda wa kurudi. Kuna haki za msingi kama hivyo tendo unahitaji labda unyumba. Kwa sababu ni mke wako, ni haki yako kupata unyumba. Anaanza kukupangia masharti, bwana mwezi huu sitaki, nataka muda baada ya miezi mitatu. Unyanyasaji huo tayari. Au pengine kuna majukumu fulani anatakiwa ayatimize ndani kama mwanamke. Kuna wakati labda anatakiwa hata chakula kuandalie na vitu vingine aviweke sawa mle ndani, lakini havifanyi, anakuwa yuko very busy, very busy na business zake. Tayari anakunyanyasa kijinsia kwa sababu ni majukumu fulani ambayo anatakiwa ayafanye yeye, lakini kwa sababu tayari ana kipato kikubwa anakunyanyasa. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia kwa wanaume inatokeaga mara nyingi pale mwanamke anapokuwa na kitu fulani kiko juu kuliko mwanamke. Na mara nyingi sana pesa. Akiwa na uchumi mkubwa kuliko mwanaume, basi unyanyasaji unatokea hapo.
Okay, katika pitapita zako labda ni kitu gani ambacho uliwahi kukiface ukaona like this is too much, no siwezi, this is unfair, siwezi kuvumilia, lazima niongee jambo. Yani huko ulipokuwa sijui ni Mara, Geita, sijui wapi, ukasema hapana, hapa lazima niingilie kati. Ni jambo gani la kuumiza zaidi uliwahi kuliface?
I say siku moja bana, exactly sio unyanyasaji sana nilichokiface mimi. Yaani ilikuwa tu masuala ya mila na desturi za kule, unakuta yani sio tuseme sio mila, si mazoea. Yani kuna familia moja ilikuwa wana ugomvi na familia nyingine, alafu baadaye wakawa kama vile issue imeisha, kumbe watu wana kisasi chao moyoni. Sasa kuja kuuliza kisasi kule kwenye familia ya pili, ilikuwa hatari sana, maana watu wengi sana walipoteza maisha na nini.
Ushirikina au nini?
Sio ushirikina, unajua labda mimi na huyu tunagombana eh. Alafu baadaye tunaanza kwa watoto, anafuata baba, anafuata mpaka familia na familia zinagombana, si ndio? Baadaye tunaomba msamaha, imeisha, kumbe mwenzangu amebaki na kinyongo. Kwa hiyo siku labda baada ya mwaka mmoja miaka miwili nimeshasahau, anakuja na lipiza kisasi, inakuwa mbaya zaidi, anakuta labda anaua watu huko, na inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo
Alichoma nyumba? Pia alichoma nyumba?
Sio nyumba watu. Ndio unakuta wanauana kwa sababu ya visasi vya muda mrefu. Ukija kujua kwamba kwa nini amemfanyia hichi kitu, waligombanaga 2015.
Zamani sana, hata watu wengine wale waliogombana kumbe hata hawapo. Lakini pia kwenye masuala ya unyanyasaji, kitu ambacho nisha kukiona, kuna mama mmoja kule kijijini, nishawahi kwenda likizo. Mama yule yani alikuwa ameoana na mume wake, wametafuta pesa, yani wametafuta maisha kuanzia walipokuwa hawana kitu mpaka akapata kitu, akapata nyumba, akapata gari na mali nyingi tu. Lakini bahati mbaya mume wake akafa ghafla, alipata ajali. Sasa wale ndugu wa mwanaume wakaja kutaka kuchukua zile mali, na bahati mbaya sana yule mwanamke alikuwa ni yatima, yani alikuwa na mama na baba na ndugu zake wengi alikuwa hawapo, na bad enough alikuwa ni wa nchi jirani, alikuwa ameolewa akaja huku na akabadilisha uraia wake, kwa hiyo Mtanzania, kwa hiyo ana ndugu wengine, kwa hiyo akamfukuza wale ndugu wa mwanaume na watoto wake walikuwa kama wawili watatu. Ni unyanyasaji mmoja ambao nilipopata ule, afu mpaka nikatamani nisomee sheria siku ile ile, yani nianze kumtetea yule mama. Lakini cha kusikitisha ni kwamba wapo watu ambao wamesomea sheria, mawakili wapo, lakini wanatengeneza bado ukuta. Yani mtu anakuta na matatizo mengi sana, lakini kutoboa tu ndo kufikia kule kwenda kupata msaada wake wa kisheria inakuwa ngumu sana. Na nawashauri sana wasomi ambao wanasomea sheria, yani sio sheria tu, kila msomi kama daktari, sheria, unasomea ualimu, jaribu kwenda kule kufanya kazi kiuadilifu ili kusaidia watu ambao wanapitia changamoto. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa sana, sio kwenye afya, sio kwenye mambo ya mirathi, sehemu zote. Kwa hiyo ni unyanyasaji ambao niliuona kwa yule mama, hata sijui sasa hivi ana hali gani, sijui yuko wapi, lakini ni kitu ambacho bado picha iko kichwani ya yule mama.
Okay, as we know, yani swala, yani hata mimi sio tu nani ya kwamba ukinitajia Mkuria I'm like, oh God, naingiaje hapa? Si unajua wewe ni Mkuria, umeniambia vizuri kabisa. Swala hili labda la Wakuria, tunasikia sifa zenu nzuri sana za kupiga wanawake, na wewe umetuambia kwamba ile pale inaweza ikawa ni mila ya kwamba sio labda nanili, au mwanamke anaweza akawa hapigwi akaona like mbona hanipendi mume wangu. Hiyo kwa upande wako wewe unaizungumziaje Mkuria wetu hapa Kampala?
Hamna bana, haya mambo ya zamani, sasa hivi hamna. Unajua elimu, unajua ukishampatia mtu elimu kwamba madhara ya kumpiga yule mwanamke, unajua kuna madhara mengi, kuna madhara ya kiafya, kisaikolojia, unamharibu yule mwanamke. Sasa natengeneza, yani tukipatia maarifa ya madhara ya kumpiga mwanamke, unajua anaweza kaona nampiga sababu ni heshima, kuna madhara sana yapata baada ya kumpiga. Hamna bana, haya mambo ya zamani, sasa hivi hamna. Unajua elimu, unajua ukishampatia mtu elimu kwamba madhara ya kumpiga yule mwanamke, unajua kuna madhara mengi, kuna madhara ya kiafya, kisaikolojia, unamharibu yule mwanamke. Sasa natengeneza, yani tukipatia maarifa ya madhara ya kumpiga mwanamke, unajua anaweza kaona nampiga sababu ni heshima, kuna madhara sana anayapata baada ya kumpiga. Anaweza kumpiga sifa, lakini madhara anayapata pale. Kuna madhara ya kisaikolojia anayapata, ya kiafya, kuna madhara mengi sana anayapata pale, na pengine kama kuna watoto tena anaona wanajifunza. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi elimu imeshakuwa kubwa sana kule Mara, sasa hivi hawafanyi hivyo. Sasa hivi Mara ni watu ambao ni romantic, wanapenda wake zao vizuri, very romantic. Mambo yalikuwa zamani.
Okay, swala zima umesema kwamba unaweza ukampiga mtu mimi nadhani kwenye swala la afya unaweza ukatibiwa ukapona, lakini psychologically linaweza likastaki, na sio kwako tu wewe, inaweza ikachukua hadi familia, watoto na nini. Kwa hii hapo, ulishawahi kushuhudia labda familia yoyote ile imeingiliwa na tatizo hilo la saikolojia ya hayo mahusiano, kupigana, kufanyaje hivyo?
Yeah, of course zipo sana nyingi tu, na hata sio tu Mara, hata hapa hapa tu Dar es Salaam unakuta inaleta, kwa sababu kwa mfano labda baba ametoka kule amelewa, unakuta umerudi nyumbani umemkuta mama anakula na watoto, ukachukua labda unagonga hodi muda mrefu afungue, akaja kufungua, mbona umechelewa, ukaingia ukachukua mkanda ukaanza kumchapa yule mama. Watoto pia wanajifunza pale, wanaona bwana baba anampiga mama pasipokuwa na tatizo. Tayari watoto wanatengeneza chuki na wewe. Yaani kuna chuki fulani inakuja kisaikolojia kwamba akimwona baba akikumbuka alikuwa anampiga mama, afu mama labda pengine akapata ukilema mguu kwa sababu ya baba. Tayari wale watoto hata ukiwa unaambia mwanangu hebu nenda shule, anakuwa labda niambie mama. Tayari saikolojia inakuwa inaharibika. Sasa unakuta mtoto unafika kwenye familia fulani, mbona baba akisema jambo asikilizwi, mama anasikilizwa? Kumbe tayari kuna saikolojia nyuma huko, mtoto alipandikizwa huko chini, ndio maana amsikilizi baba. Umeona? Kwa hiyo kuna matatizo yanatokea kwa watoto, kwa watoto, lakini pia hata kwa mwanamke. Mwanamke unaweza kumpiga mpaka sasa akawa yani akakubua, yani tuseme akawa sugu yani. Kwa hiyo yani bila kumpiga ajisikii yani. Kwa hiyo muda mwingine anaweza akakaa yani anakuwa tu mgomvi mgomvi kwa sababu ashazoea kupigwa, umempiga mpaka ameshazoea yani, bila kupigwa mimi mambo hayaendi. Kisaikolojia inakuwa pia hata upendo unapungua. Unakuta mtu yani wewe ni mtu wa kumpiga piga sana, kuna vitu fulani anakuwa anavitoa kwenye upendo. Kwa hiyo mambo yapo.
Okay, bana alikuwa ni Mkuria, lakini Mkuria msomi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.